Muraho, muraho neza, mugire amahoro. Uyu munsi rero byabaye ngombwa ko tuza mu kazi. Dore akazi nkora ni aka k'imashini, nogosha imitwe y'abantu. Narayimaze. Yani imitwe iri hano Nairobi, nta mutwe ntarogosha. Yani kila mtu ni make sure nimemnyoa. So this is my customer. I have 10 years here nikinyoa. So inamaanisha hii kazi nimeifanya kwa 10 years. I have experience. Ama ni aje bro?
Kwa hivyo brother, kwa hivyo umenyoa 10 years.
Eh? Nimekunyoa 10 years.
Yeah.
Eh? Naonaje?
Uko sawa, unanyoa
Paka lini? Nitakunyoa paka lini? Ama unafikirianga, ama unafikiria ndio tumehama.
hata ukihama tunahama na wewe.
Ama unafikiria, imagine unaona kwetu mahali nimezaliwa. Sifanyangi hii kazi ya kunyoa. Bro, mimi nilisoma, nikasoma, kaenda shule, degree niko nayo. Tulikuwa na mashamba, tulikuwa na kila kitu, mangombe. But kwa sababu ya vita, tumetoroka. Ndio maana unaona niko hapa. Sometime unanidharau, unanitusi, but haujui kama mimi niko kinyozi mzuri. So finally mimi ni kinyozi wako. Watu wangu, tunatamani turudi kwetu, tuende tufungue. Sasa imagine ufike kwetu ufungue kinyozi kama hii. Unajua mahali kunaitwa Minembwe.
Ai, Minembwe.
Nifike Minembwe nifungue kinyozi kama hii. Si mimi ni milionere?
Milionea.
Hey, mimi ni milionere hapo. Eh? Lakini wewe unaonaje bro? Utanyolewa ama utakuja Kongo tukunyoe?
Sasa si nimekwambia nitahama na wewe hata ukitaka kwenda Kongo.
Paka Kongo.
Twende huko pia.
Tuende Kongo nikunyolee huko.
Umenyoa miaka mingi brother.
Eh? Hebu ongea. Eh? Nikunyolee Kongo.
Kongo tu. Juu ukihama tunahama na wewe.
Wallahi. By the way, hata Wakenya wakikuja kwetu tutawapea mahali ya kujenga. Unajua hapa, imagine hapa, unaona hapa Kenya? Tumefika hapa Kenya, tukakuwa baraka. Tukajenga hapa, marenti tukalipa. So tuko make sure hata Wakenya wakikuja, tutawapea mahali ya kujenga, ya kuishi, hata kuoa waoe.
Wajenge pia ya kuishi, si ndio? Waoe huko pia.
Ama ni aje? So I have experience. Yaje bazu. Kwa salamu. Entertainment YouTube channel Jovi Official30. So tuendelee kidogo tu. Bantu banje rero muri iyi minsi ikintu mbona nuko tugomba gutaha iwacu, naho hari amasaro, tukajya kogosha. Yes. Tukajya kogosha kubera ko kandi none tujya iwacu, tukienda home. Unaona nikienda home hakuna story ya kuandikwa. Hakuna story ya kuandikwa.
Fungua biashara yako.
Unafungua biashara yako my friend. Umesikia? Ukifungua biashara yako hakuna story ya kuandikwa.
Kinyozi kubwa.
Make sure msave pesa, time ya kurudi home iko karibu. So tukifika huko chukua 1 million. Eh? Fungua kinyozi kama hii. Weke massage. Wanyamulenge, wasichana Wanyamulenge waanze kufanya sasa massage.
Weka hapo wote.
By the way, watu wa Minembwe tunawaletea massage huko. Ama ni aje? Eh?
Kweli kweli bro.
Unajua kwetu wamezoea story ya church. Sasa mimi nafika Minembwe naweka kinyozi kama hii ya vioo.
Kanisa tu. Na Wanyamulenge wasichana wote unaweka hapo eh.
Unaona hii main street? Naweka wasichana tu warembo hapo. Wale wazee wetu wametoka kuona mangombe, unamwambia mzee kuja unyolee ufanye massage.
Kuja hapo wanyoroshe.
Umesikia? Ufanye massage. Ama ni aje?
Kwa hivyo.
Hey, so tunaona mimi time ya kuishi hapa Kenya iko karibu kuisha kwa sababu tuko na story nzuri, Twirwaneho inaendelea kuwin. So watu wangu, leo inabidi ni kazi yangu niweke wazi. Si ni wa kinyozi wa miaka mingi, lakini pesa tumetengeneza Kenya hakuna kitu inatusaidia, kulipa rent tu, hawezi jenga. But by the way, tumefika Kenya tuko na wabibi, tufika Kenya tukaoa, tuko na watoto wanakula kwa sababu hii nywele. Bro, unajua mimi, unaona hii nywele, hii nywele naiheshimu sana, inanipea imetumana mimi nioe, watoto wangu wanakula kwa sababu ya kunyoa, wanasoma.
Inalipa rent, inalipa rent, wanasoma wote.
Unaona nywele tu, yani watu waheshimu nywele.
Yenyewe.
Wakongomani Wanyamulenge, msidharau kazi.
Hii kazi tumefika Kenya ikakuwa kazi ya maana. Watu kwetu walikuwa wanadharau kazi, wanaona kazi ya kunyoa si kazi. But Kenya ni kazi ya maana sana. So watu waamini kazi. Sasa unaona tukirudi kwetu, kila kazi, yani ujanja tuko naye, tumesoma. Kazi yoyote unaweza enda kwa barabara, uze melon, uze fruit, wengine waende kwa kinyozi, waende kwa makuku, waende kila kazi tutafanya kwetu.
Eh,
So tuko sure, tuko tayari kurudi kwetu na tutafika tufanye business home, biashara.
biashara tupige
So hey guys, uyu munsi rero tunababwira ngo tuko karibu kurudi wetu home, home. Bavuga wanasemanga home
the best.
is the best. Lazima turudi home kuko mu rugo niho heza kuruta iwabandi. Amahanga aragira gute? Arahanda, arahanda. Mugire amahoro rero. Ntanabasuhuzaga uyu munsi, nagize nka kangahe nta uploadinga, ariko ni amahoro. Reka twongere customer. Nashukuru by the way kupata ka interview kidogo, ukakubali ni uingie kwa kamera, umesikia?
Pia mimi nashukuru kwa service yako pia.
Si vibaya. So nimeshukuru sana kukuona wewe umekubali. But by the way, customer wangu, unajua mimi nimeishi na wa customer, naishi vizuri, hatuwezi kosana. Unaonaje bro? By the way, tumeishi na Wakongo vizuri, si wamekunyoa? Si umefanya biashara nao vizuri ama ni aje?
Kweli?
Eh?
Kweli.
Umefanya biashara nao vizuri, eh? So watu wanasema Wakongo waliishi, nataka uongee kuhusu venye wewe ulikaa na Wakongo, si ulifanya biashara nao? Wewe ni huyu jamani Mkenya by the way, si ni wewe si Mkenya?
Mimi Mkenya mimi.
Ulifanya kazi na Wakongo?
Ndio.
Walikusumbua?
Wakongo ni wazuri, they are good people.
You know?
Nimefurahia kunyolewa, kunyoa na nyoanga na Mkongo ndo huninyoa.
Mkongo ndo nakunyoa.
Yeah, wewe sasa mwenyewe umenyoa miaka mingi, 10 years.
Eh. Na tumehama.
I'm proud. Na tukiama na ama tunaye pia.
Tumehama miaka 10.
Tumehama miaka 10 naye pia.
So mimi urafiki yangu imepita kunyoa tena, yani imekuwa urafiki sasa. Watu wengi wanafikirianga kazi tu ni kunyoa. Sasa sisi unanyoaga mtu sasa inapita story ya kuwa ni client. Yani amekuwa kama family member. Najua siri zako, ukiona shida najuanga, tunasaidiana. Mi by the way hata Wakenya wakiniambia "Oh, kuna matanga," unawachangia. Nikiwa na matanga wananichangia. So sisi wote ni East Africa, ni Wanaafrika. Hiyo ndio kitu ya kwanza napendaga kuongea kama Wanaafrika. So boss, hebu kaa kujione kinyozi yangu by the way. Acha niwaoneshe hata kinyozi yangu, watu wanataka kunyolewa wakuje mahali kunaitwa Main Street Bicenter. Come on bro, nifuate. Main Street Bicenter. Yaje. Main Street Bicenter. Come on. Main Street Bicenter. Hapa kuna room ya massage. I'm sorry natafanya advertise. Sorry. Hii ukitaka pedicure. Professional. Babiretse. Ngwino jazz. Yes. Hawa ni makolege. Msikuwe na nana. Hawa ni wasichana wa Kenya tunafanya kazi nao. Ni wazuri, si wabaya. Ama ni aje kashia? Ni kashia wangu. So watu wanaleta ubaguzi na vita ati watu hawaelewane. Hawa ni mafriendly. Tunapendana. You get? Ama ni aje sheri? Si ni kweli? Ne? Teamwork Main Street. Ni Mnyamulenge tunafanya kazi na yeye. So sisi wote tuko tayari kurudi home. Kazi ni ile ile, biashara tutaiweka kwetu nyumbani. Ama ni aje bro? Harabaho Umunyamulenge mu izina rya Yesu.